Kuna suala ambalo kwamba turawidu nasa, huwazungukia watu. Tulielezea hichi kisa, tutaendelea nacho inshallah, lakini nataka kuzungumza jambo moja. Sisi tuna ada na dasturi hivi leo kama Lamu hivi huruka pilau kila mahala kwa kusherekea hii sherehe. Hii sherehe ni kubwa sana kwetu Lamu, na hapa Mombasa ilikuwa namna hiyo, lakini inshallah mwakani tutakula pilau na sisi hapa. Leo kuna watu wamejitolea maji, Mwenyezi Mungu awabarikie, lakini inshallah Mungu akituweka hai mwakani tutatoa ni sadaka kwa kusherekea kuelezea tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na atakao kuona haifai, shauri yake. Watu wengi hufanya yasiyofaa, shauri zao. Man shaa falyumin wa man shaa khalas, atakaye na sherekee tukio la Mtume, asotaka sherekee, shauri yao. Lakini suala linalozunguka ni hili: tuna tabia, tuna ada, tuna dasturi. Siku ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepelekwa miraji husomwa miraji. Siku ya pili hufunga kwa kufurahia kwamba jana Mtume alipelekwa. Wate tuwe wazi wazi. Siku ile ya usiku ule Mtume atapelekwa, sisi huwa tuna ihtifal bidhikra hadithatul Isra wal Mi'raj. Wa thani yawm yasumuna farahan, twafunga kwa kufurahia kuwa bwana Mtume jana alikwenda kukutana na nani? Na Allah Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa suala liliyoko, je, yafaa kufunga kwa ajili ya tukio la Isra na Mi'raj? Maanake utasikia mtu kwambia haikuthubutu, Mtume hakufunga wala maswahaba hakufunga. Ewa, mimi niko na wewe, Mtume hakufunga, maswahaba hakufunga, Mtume alikataza? Mtume alifunga kumsherekea Nabii Allahi. Sisi hatufai kumsherekea mtume wetu? Au Musa kwako wewe ni muhimu kushinda Muhammad? Mtume alifunga kumsherekea nani jamanini? Musa. Sisi hatufai kumsherekea mtume? Au wewe mtume kwako hana thamani? Yaani wewe huna cha kupinga ila haifai kufunga. Hatufanyeni tuteze disco. Watilia mbali kwamba kesho ni katika Rajab. Rajab ni ashhurul hurum. Haikukatazwa Rajab kufunga siku yoyote kama ashhurul hurum. Angalia, wateni niwaelezee kitu kimoja. Juzi nimeelezea Ijumaa, lakini nieleze hapa. Haifai mtu kufunga Ijumaa peke yake kwa nia ya sunna. Saumu yaumul jum'a, tafridi saumu yaumil jum'a haram. Kufunga siku ya Ijumaa kama Ijumaa ni haramu, saumu haisihi na madhambi plus dhambi juu yake. Ila ufunge siku kabla ya Ijumaa au siku baada. Tafrid siyam yaumu sabt haram. Kufunga Jumamosi kama Jumamosi, nisikie Kiswahili, kufunga Jumamosi kama Jumamosi. Yani mimi anakufunga nafunga leo Jumamosi, he, leo Sagadei mimi nafunga, haram. Lakini kufunga Ijumaa peke yake kwa ajili ya kulipa si haramu. Wewe wadaiwa Ramadhani, wataka kufunga Ijumaa, wewe utalipa Ijumaa Ijumaa tu, si haramu, kwa sababu wewe hufungi kama wewe wafunga ni kufanya nini? Kulipa. Kufunga Jumamosi kama Jumamosi kwa ajili ya kulipa. Mi ofu yangu ni Jumamosi, kwa hiyo mimi nitalipa siku gani? Jumamosi, si haramu. Kufunga Ijumaa kwa ajili ni katika ashhuril hurum. Mimi nafunga Ijumaa kwamba ni iko katika ashhuril, si haramu, kwa sababu tumeruhusiwa sum minal hurum watruk, funga siku yoyote na muhimu na uache. Basi kwa nini kutagua Ijumaa? Hatujaambiwa usitague siku fulani, umeambiwa kufunga Ijumaa kama Ijumaa. Mi sifungi Ijumaa kama Ijumaa, mi nafunga Ijumaa kama ni katika ashhuril, ama kesho ni Jumanne. Alhamdulillah, haikukatazwa kamwe. Kwa hiyo yafaa kufunga kwa ajili ya kusherekea. Tumeitoa wapi? Kwa sababu tulipata yafaa kufunga Ashura kwa ajili ya kumsherekea nani? Musa. Ikiwa Musa afaa kusherekewa, basi Muhammad ni bora zaidi. Tumswalieni Mtume. Kwa hiyo kufunga kwamba kuitakidi kwamba ni sunna kufunga Mtume amesema, hiyo haifai kwa sababu hakuna. Lakini Mtume hayatukataza kusherekea, kufunga kwa kusherekea mambo mazuri. Ametuwekea sunna ya Ashura ili tuelewe kwamba kukiwa na zuri lolote lafaa kusherekewa. Kwa nini? Kwa kufunga. Ilipokuwa yeye amefunga Ashura kwa ajili ya kusherekea, akatuonesha kumbe sherehe yapendeza, na yeye akafunga kusherekea siku yake ya kuzaliwa, akatuonesha kumbe sherehe, kumbe kusherekea ni kwa kufanya nini? Kesho saumu inshallah. Mwenyezi Mungu atatakabalia. Kuna watu wamefunga leo, Mungu awatakabalie, na wale watakao kufunga kesho pia nao Mungu atawatakabalia insha Allah taala. Na kesho darasa liko kama kawaida, na tutaendelea na hichi kiswa. Tumenena tutakiendelea hata Rajabu ikisha, sisi tutaendelea na hichi kiswa, tutondoe moja baada moja, tuelezee one by one mpaka tukimalize insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Twakuomba ewe Mwenyezi Mungu, tupe tufungamanishe na siri ya hii safari ya Mi'raji, yale mazuri yote alionyeshwa Mtume yafanye na kwetu yawe ni mazuri, na yale mabaya yote alionyeshwa Mtume na adhabu yake tujalie tuyaepuke mabaya kama hayo, na tuyaone ni mabaya kweli kwetu sisi. Na ile zawadi aliyopewa ya swala, Mwenyezi Mungu atufungamanishe nayo na tuione siri ya hii swala tuloletewa. Amin, amin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.